And even hiyo story ya ticket, I don't know, you can really explain ya say like why I ended up with a 12 hour turned 13 hour layover. Unajua vile ili happen? Because udem alikuwa booking agent alinipatia two choices, yes? Pay 177,000 shillings, eh? And get an 8 hour layover, or pay 145,000 and get a 12 hour layover. Which one did MWAFREEKA take?
Cheaper one.
Yes, because does it make sense?
8 to 12, 4 hours.
8 and 12, 4 hours.
Nah, nah.
Ni spend 32 Gs. Fuck that.
Zi, zi.
Alafu unaweza spend hivyo alafu flight ikuwe delayed. Au wenyewe utakurudishia do. Ati I was like, fuck that. Mi nikachukua nini?
Yeah.
So I took the whatever. So by hiyo Friday nikiamka asubuhi sikuwa najua kana travel. So even the first thing nilifanya vile nilifika States, nilitumia nani message. Nilitumia naitwa Chaxi message, nikamwambia, ni aje? Sikuwa around, najua like this is a trip, because I made my mind hapo vile saa nilimeet Big Ted. That's when I made my mind, because he made me see that this was going to be worth it. Yo, unajua, because he knew that nilikuwa nataka kwenda States, but hakuwa anajua.
Yeah.
So alifanya nikaipush ahead. So but by the morning nikiamka that Friday, nikiamka asubuhi sikuwa najua. So kitu moja funny, hiyo time nakumbuka wife ndiye alikuwa anapenda kuniambia zile, when are you going to the US? Mpaka kuna time nilimuuliza, kwani is there another nigga you want to see when I go? Because alikuwa anashinda akiniharass to just use the visa, use the visa.
Yeah.
Yeah, hakuna haja ya kuhave it. Alafu unajua msee mmoja tujai shout out ikikam to story yote, of course, ni Mr. Mobek, because Mobek is the one who got this whatever the wheels rolling.
It's a Maverick, yeah. The journey, yeah.
Mobek pia ndiye alifanya ira anaitwa Ian, alinisaidia kurenew passport yangu chap chap.
Yeah.
Mr. Rapture na Ian kwa the first time kupata passports, eh?
Yeah, passport. Yeah. Even the whole process of kujaza the nini, the visa, yeah, that your application, even going in there, yeah.
Yeye pia the form, hizo vitu zote, eh.
You must do some, kuna vitu lazima ufanye, upitie upate experience.
So big shout out.
So
Alafu another thing, Ian, unajua sijui kama niliambia wasee.
yeah.
So now the last time nilienda States, I was with a white dude, eh? So we were able to pass easily.
Yeah.
But now this other time, even when I was nikiwa kwa airport saa 6 usiku, nikiingia kwa hiyo flight, I was not sure I was going to enter the United States. Najua ushanotice hiyo shit, mtu ambaga visa does not guarantee entry.
Yeah.
Alafu sasa shida ni ukibonga na hizi raya za Kenya ziko States, zinashinda zikikwambia, buda, visa does not guarantee entry.
Entry. So what was going through your mind ikiland?
Sasa nilikuwa zile za mi nilikuwa najua. Sasa cheki, tukafika Amsterdam. So tukifika Amsterdam, first of all, I'm singled out for a
Being weird.
security check, sindio? Alafu niko pale za like, damn, just go through social media, see, I don't subscribe to any religion, man.
Looking fun. Yeah.
I know I have one life. There's no life after this shit. Don't even try to tie me to some bullshit. So but I let them do the shit. Alafu hapo niliona pia msee akiargue na mimi, but because you know I'm a podcaster, so if you call me for that shit, I'll come and I'll ask you questions.
Yeah.
So kulikuwa na ka very fat white boy hapo kwa nini ya Schiphol Airport.
Yeah.
So kaniambia, we've singled you out for security check. Alafu akaona akaanza kujiexplain because I gonna feel guilty because I'm sure it was racial and dreadlocks, you know that bullshit. So as akinicheck nikamuuliza like, kwa nini una rub kiatu yangu? Alafu akaniuliza like, have you been to a gun range, si ndio? Na kama sijakuwa kwa gun range pia, we are doing this because of to see if there's any bomb residue. Unajua, bomb residue, any explosive residue.
Okay.
So vile nili explain, check Ian, check Ian, mi si nimeambiwa hivyo.
Yeah.
Yes, nika explain, alafu msee akwambia zi zi zi, hiyo ilikuwa na check for drugs. Like Holland especially, drugs. Europe gives three fucks about drugs. They have like the most, unajua, like the most, Europe I give a fuck about drugs design.
Yeah.
US ina give a fuck about drugs.
Yeah.
Alafu if you were to be arrested with drugs, you'd rather be arrested in Amsterdam than that Atlanta. You're fucked. Buda, ukiingia na drugs Atlanta, you're fucked.
Iko like, ukiona, so nikiingia pale nione wametoa brush.
Guy. Oh shit.
So one thing, the shoe must be ni yangu.
They use some bullshit, eh? So walitumia hivyo, alafu wanaiweka kwa bullshit fulani, wanaicheck, alafu wana Nakwambia you're clear, then unaishia. So I had to ask him, na nilimwambia tu live, I have a podcast, niko nimevaa nini iko nini, kama I'm going to talk about this. Alafu kaniambia, hey, just make sure people know it was random, blah blah blah. I don't actually care.
Mwambie have a bomb podcast.
Yeah, karibu naambia have a bomb podcast, yes.
Can dust that.
So they dusted it.
Dust that.
So he told me it's for explosives. If he lied to me and it's for drugs, sawa. But mse mwenyewe aliniambia akirub kiatu yangu, akarub whatever yote, kaniambia ni because kulikuwa na the shoe bomber.
Which it makes sense, by the it makes sense.
I remember that shit. But there was a shoe bomber. Alafu the underwear bomber was some Nigerian dude. Like, fuck you, man.
The fuck, bro?
Ilishikwa US, alafu underwear hata ikulipuka. Lakini kitu moja nilinotice, 'cause vile mtu judge airports, notice jo Waarabu walifanya Americans waka Yeah, Waarabu walifanya those dudes don't mess around with their airports.
That's suicide though. What the fuck? Yeah.
Like damn, like you look at
Na Kenya, like ukirudi sasa, were there dusting, you know?
Kenya ni kiraya. Mazi, you guy niingia. The only thing wanaangalia, the only dusting walifanya ni kuangalia kama watu, niko na watu wanafungulishwa ma suitcase wakiangalia ndani.
Like,
I was lucky nilipita bila kufunguliwa suitcase, but I think that's also random.
oh,
Zile piki piki ponki, alafu anaangalia kwa huyu anaweza kuwa na pesa, na huyu anaweza kuwa yeye.
yeah.
And so kulikuwa na hiyo shit, but nini ili happen. But so yeah, so niko nakupatia story.
Yeah.
So now I go through this bullshit, and now I don't know why they do this. Maybe I know, but saizi nime notice this never used to happen back in the days. Back in the days, they used to tell you Amsterdam, Nairobi to Amsterdam ni 8 hours, and it was 8 hours. Right now, they tell you like 8.5. It ends up being like 7 hours, 45 minutes. So je, tulifika Amsterdam mapema. So hiyo layover ilikuwa inafaa kuwa 2 hours, ended up being like 3 hours, si ndio? And then so tukaingia kwa this Delta flight. So tukiwa kwa this Delta flight, I think I was even nervous 'cause kumbuka nilikuwa nimesema mi situmiagi choo ya plane. Sikuenda kushonde lakini. But for once nilienda nimekojoa mara mbili kwa hiyo plane. Hiyo Airbus, fit ilikuwa Airbus. Alafu eventually nikasikia like 'cause nilikuwa na track flight, 'cause I also don't like being in the air.
Yeah.
So I'm tracking the flight, alafu ikasema in 45 minutes, nikasikia ile shishita, get ready to whatever whatever, tutakuwa tukiland.
Descending.
Alafu sasa ika touch down, ika touch down ATL.
Descendancy.
Nikaanza kukumbuka wale wase wote.
Nice.
Does not guarantee. Sikiza, si ice, hapana, whatever. Cheki. Does not guarantee entry. Make sure hujabeba merchandise. Make sure. So watu walikuwa wamenishtua. So nikienda pale nilikuwa like, fuck, naenda kurudishwa Kenya. Now I've wasted 100. Yeah, mimi unajua I think in numbers.
Yeah.
In my other lifetime nilikuwa naitwa, yeah, nilikuwa naitwa Njoroge from the Digwa.
And 100 and
So I think in money. So unajua nafikiria nime waste 145K.
Kianto to
Yeah. Nime waste 141.
45.
So nishafika pale, eventually wakanifikia. So after kunifikia nikaenda, it was a black dude. Uzuri wa Atlanta ni like I think out of hizo nini zote zile nilicheki, like half of them were black people. Like out of watu walikuwa immigration wa kuku nini. So this black dude calls me, eh? Alafu nikaenda nikampatia hiyo sheet ya akina Meg Whitman, alafu nikampatia passport, alafu akaniuliza, so what are you coming in for? Nikamwonyesha hiyo, alafu akaiangalia akaniambia, have a good day. Akanirudishia vitu zangu. I was there like shit, because me expected a grilling.
Kakado.
Nilikuwa ready kurudi, jo, nilikuwa zile za shit. Alafu hiyo time niko like, the first thing nilifikiria, nikamwambia, think indo, I should have carried more merchandise. Shit, I should have carried more merchandise. So that was nini?
Yeah. That was, yeah, but
That was some shit. But yeah, so that's what I went through. And I've coming to think of it, the fact that I checked in that luggage, the fact ilikuwa checked, ilikuwa huko, nilikuwa nafaa tu kujaza na merchandise. Acheki. Yeah, so there was that. But nilikuwa na tension. Nikiland, sikuwa najua nitaingia. Nilikuwa zile za hizi mafala zitajua nimekuja kuishi hapa. Na sikuwa nakaa kuishi. Nacheki hata na si nilikwambia on the last day Ndongo, the last night before nitoke, Ndongo alikuwa na mwafu narudi kwa nini, but sikuwa na come kustay. If it was 2015, straight after I lost my QFM job, sioni kama ningerudi. Let's just be honest.
Ingekuwa like shit. Alafu nisikie tu kuna sanctuary state, you guy, ningehepa huko haraka.
Sure.
But saizi it makes zero sense, unajua, like iko nini is here, man.
Such. Yeah.
So I had no reason to stay US, but nilikuwa na tension here hiyo hiyo tension.
That's it, yeah.
Kwa nini nakwambia? Because I'm an asshole and I want you to be tense. Ile siku
You are just going to make sure the credentials like uko up. Okay, if it's not that at the imepitia office, a big office like Meg Whitman, you guy, I'm going to have guys with a banner at the airport on the other side. At can you call nani? Ambia wako hapo nje. So you guys are going to have an army outside there.
Wananingoja. Hautaki kurudishwa.
Yeah.
'Cause lazima think in shillings. Sasa unajua jaligi, 'cause try kumagine umeapply visa, first of all you spent, alafu ukienda hapo alafu urudishwe, that's basically your visa has been revoked.
They don't care.
It's some shit. It's worse than msee hakuenda.
Ni kwanza hata ni kama umechomea nini visa nini.
Yeah.
Umechomea embassy ya Kenya because hawaku grill enough.
Yes. So
They didn't know you are dude of Nare.
it's some bullshit, man. So yeah, so that was my experience, and but apart from that, yeah, siwezi complain. It was a really nice trip, and I enjoyed it, man. So
I would love to hear Rapture's nani akaambiwa is denied entry.
Yeah, kama ifika huko hiyo raia ikisema, ilikuwa inasema gani ile akasema hata mnirudishie.
Hata unipeleke nini? Si hata unipeleke ile itoje
Ilikuwa Dubai.
Si hata unipeleke Dubai.
Ikafika level ilikuwa ati wamfikishe TZ. Hiyo ilikuwa ni akimiss flight, eh? Yeah, angeshangaa.
Yeah, ile time ulikuwa hapo because kulikuwa na hiyo scare.
Ati inaweza kuwa nimemiss flight, ilikuwa hiyo nini.